All right, sing
Happy birthday to Daddy.
Birthday to Daddy. Happy birthday to Daddy.
Happy birthday.
Happy.
Keep going. Happy
birthday
to Daddy.
Keep going, love.
Happy birthday to Daddy.
Yeah.
I love y'all. I love y'all so much.
We love you too.
Love you, Pastor.
I love y'all so much. I can't wait to see y'all.
Yeah.
Can't wait to see y'all. And I just want to say I'm proud of y'all. I'm proud of y'all, especially the girls. I mean, all of y'all. But just for being strong. Thank y'all for being strong, and thank y'all for being by my side and supporting me. I love y'all. I got the best family in the world. My birthday, I'm happy. Thanks to y'all giving me this call. Thank you very much. I love y'all.
We love you more. Can't wait to see you in a couple of days.
I love you,
I see y'all in a couple of days.
Say it again.
What you say?
I love you, Daddy.
Yeah.
I love you too, baby.
Ibana, siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 ambako basi ilikuwa ni siku ya birthday ya kwake P Diddy. Familia yake ilijaribu basi kumpigia P Diddy akiwepo magereza na kujaribu pia kushare nayo upendo na furaha ambao basi wanayo katika siku hiyo ya birthday, huku akiwepo watoto wote ambao ni wa P Diddy, lakini pia familia nzima kwa ujumla, yani mpaka yule mtoto wa mwisho. Sasa hii imekuja baada ya kuposti katika mtandao wa Instagram, mtandao wa P Diddy, kiasi cha kwamba watu wengi wameshangazwa na watoto wao kwa aina ya upendo waliokuwa nao. Watu wengi wakawa wanasema kwamba kibongobongo ingekuwa hivyo basi wangeweza basi endapo kama baba yao mzazi angekuwa amefungwa mwezi mmoja tu, basi ongeza basi kuachana na haya na kuachana naye na mambo mengine basi yaweze kuendelea. Lakini kwao imekuwa tofauti kidogo kulingana na kwamba jinsi walivyolelewa na jinsi ambavyo basi wameishi na baba yao katika hali hiyo ya maisha siku hadi siku. Sasa mzazi wake ambaye ni P Diddy alikuwa anasema kwamba anafurahia kwa familia ambayo ni moja kati ya familia ambayo ni bora zaidi duniani na amependezwa na wao wenyewe binafsi kuwapigia, hususani katika swala zima basi la kumlea mdogo wao wa mwisho ambao ni wa kike. Basi amewaomba basi kusubiri kwamba na kuwa tayari kwamba siku moja watakuja tena kuonana tena kwa mara nyingine tena. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Basi nikutakie wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Nitakusogezea na video nyingine ambayo itakuwa inahusu P Diddy, kwa sababu wengi wao wamesema kwamba watakuwa na posti taarifa zote na video zote ambazo na mazuri ambayo amekuwa akiyafanya katika maisha yake yote kupitia akaunti yake ambayo inajulikana kwa jina la Diddy. Basi kwa karibu ili niweze kusogezea taarifa zake zote. Bye bye for now.